Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Asalamu alaikum mtazamaji wa AJ Online TV pamoja pia na Zainab Online TV. Hapa tuko maeneo ya Kirumba na huu ni msikiti unaitwa msikiti wa Shamsia. Tumekuja hapa kujua kuhusiana hasa na historia ya msikiti huu kwa sababu kwanza ni msikiti ambao ni maarufu sana katika mkoa na jiji hili la Mwanza. Tunaye hapa mmoja ya wazee wakongwe kabisa ambao kwa siku ya leo watatuelezea hasa kinagaubaga kuhusiana na historia ya msikiti huu. Mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Naam, kwa ambaye kufahamu kwa majina ujitambulishe.
Naitwa Juma Idi Sukari.
Juma Idi Sukari. Tunataka kujua hasa kuhusiana na historia ya msikiti huu, ulianzaje na vitu kama hivyo mpaka kufikia hivi sasa.
Msikiti huu ulijengwa mnamo mwaka 1972 ndio ulianza kujengwa. Mwaka 72, lakini ukamilika kwenye 73, 74 ukawa kama umekamilika. Ndio.
Wakati huu mazingira yalikuwaje mwaka huo 72?
Mazingira yalikuwa kama ilivyokuwa, kulikuwa kuna msikiti maeneo haya. Watu wakisalia pale polisi au wakitoka hapo wanaenda kule msikiti wa Makongoro, ndio kulikuwa na msikiti. Hapo kulikuwa na msikiti kabisa hapa. Kwa wazee wakaamua kuanzisha msikiti huu mnamo mwaka 72. Ndio. Ndio.
Imamu wa kwanza msikiti alikuwa na
Imamu wa kwanza ni Mzee Simba Sefu. Ndio imamu wa kwanza. Alafu imamu wa pili alikuja Mzee Waziri Msafiri. Imamu wa pili. Imamu wa tatu ni Mzee Idi Mrisho. Imamu wa nne ni wote marehemu hao. Imamu wa nne ni Mzee Musa Mwevi, na imamu wa tatu tulionaye sasa hivi huyu hapo ambaye anaitwa Sululu Salum Halesi, ndio imamu aliyepo hivi sasa.
Okay, sawa. Kwenye mwaka huo wa 72 wakati msikiti unaanzishwa, msikiti ulikuwa ni huu huu au ulibadilishwa kutokana na hali?
Msikiti ulikuwa ni huu, lakini uliongezwa kidogo, ulipanuliwa upande wa kina mama na upande wa kina baba. Baada kwenye miaka iliyofuata ya 90 na kitu, kaongezwa sehemu ya kina mama na sehemu ya kina baba ikaongezwa.
Miongoni mwa mashekhe ambao unaweza kuwakumbuka ambao toka msikiti unaanza mwaka wa 72 mpaka kufikia hivi sasa, mashekhe ambao walikuwepo kwenye msikiti huu wakiendeleza harakati, wakiendeleza dawa ni mashekhe gani?
Mashekhe ni hao viongozi maimamu, lakini na mashekhe wengine huwa wanakuja hapa. Hata yule Mufti Shaban Simba marhamu alikuwa anakuja hapa kuanza dawa. Marehemu Sheikh Salum Hassan Fereji alikuwa sheikh wa mkoa, alikuwa anakuja hapa. Na sheikh wa sasa Hassan Kabeke naye huwa pia anakuja hapa kufanya madarasa na kutoa mawaidha mbalimbali, na mashekhe wa wilaya kadhalika.
Hali ya waumini ongezeko, kwa maana kutoka mwaka huu wa 72 waumini ongezeko mpaka kufikia hivi sasa, kuna utofauti wote ambao unauona?
Utofauti mkubwa, waumini wameongezeka sana. Waumini wameongezeka. Zamani tunajua watu walikuwa wachache na ilikuwa wazee wazee tu, lakini sasa hivi hata vijana wengi sasa wanafanya ibada.
Unakumbuka Ijumaa ya mwanzoni mwanzoni mlikuwa mnapata safu ngapi?
Zamani watu walikuwa ni wachache, unaweza kupata safu mbili, safu tatu au nne hivi kadhalika. Lakini sasa ni mpaka nje wanasali, mpaka nje, mpaka huko kwenye maukumbi nje, watu wengi alhamdulillah.
Ukiwa kama mzee, kuna vitu gani katika msikiti huu ambavyo labda unaona vikiboreshwa msikiti utazidi kuwa bora zaidi kutokana na historia ambavyo unaifahamu? Labda kuna changamoto gani ambazo unaziona mpaka kufikia hivi sasa kwamba zikitatuliwa au zikiboreshwa msikiti utazidi kuwa bora na kuimarika zaidi?
Tuna mpango wa kujenga ghorofa kabisa hapa, na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali alikuja hapa Mbwana tukatuletea jiwe la msingi. Kwa tuna mikakati ya kujenga ghorofa la kazi hiyo, mikakati hiyo inaendelea, taratibu zinaendelea. Kusudi letu tuondoe msikiti tujenge ghorofa, na picha unaweza kuiona iko hapo.
Kwa kusudio kubwa ni kujenga msikiti wa ghorofa sasa kwa maendeleo hayo.
Sawa, lakini msikiti huu umekuwa karibu na ambapo kuna kiwanja cha mpira cha CCM Kirumba, lakini pia kuna baba maarufu ziko hapo. Kuna jitihada gani ambazo toka mwaka 72 mpaka kufikia hivi sasa ambazo hatua zilikuwa zinachukuliwa kwa ajili labda ya kutoa elimu, kuwapa hamasa ili kupunguza punguza hizi harakati ambazo zimezungukwa na msikiti, Villa Park pale na nini? Kuna shughuli ambazo sio nzuri katika dini. Kama viongozi wa msikiti huu na ndio msikiti ulioko maeneo haya, kuna hatua zozote ambazo zilikuwa zinachukuliwa awali?
Ni kwamba hizo ni taasisi za serikali. Mfano kiwanja cha CCM Kirumba kiko hapo jirani. Katika hali kama hiyo huwezi kukiondoa, na hayo unayosema ya vila ya nini ni mabaa ambayo yako kidogo mbali, lakini sisi hapa zaidi kubwa ni elimu, kuwahamasisha vijana wasome dini yao, wasome dini na dunia ili kusudi kujitambua, wasome dini na dunia ili kusudi kujitambua, basi waepuke nayo vitu vishawishi mbalimbali vya mipira kadhalika, kama vile ambayo yako mbele mbele kidogo, ambayo sio karibu sana na hapa sisi. Elimu ndio inatumika zaidi.
Sawa, wakati tunamalizia hapa, kuna kitu gani au tukio gani ambalo lilikufurahisha sana toka mwaka 72 kwenye msikiti huu ambalo unaweza ukaona likumbuka kwamba siku hiyo lilitokea tukio hilo ulijisikia vizuri kabisa?
Tukio linafurahisha, alikuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna Ijumaa moja alikuja kusalia hapa akiwa ndani ya madaraka ya urais. Kwa hiyo ilikuwa tukio kubwa tangu anzishwe, rais wa nchi alikuja kusalia hapa, na Sheikh Mahmud yule imamu wa kule msikiti Allah Karimu anasoma Qur'an tukufu alisali hapa Ijumaa. Kwa hiyo ilikuwa tukio kubwa na nilikumbuka sana tangu anzishwe msikiti, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Okay. Nilikuwa hata sijajua hiyo. Jambo lingine la mwisho, jambo gani ambalo lilikuhuzunisha pia?
Kuhuzunisha ni kwamba kuna safari, kulikuwa na mihadhara kule, watu wakapigwa mabomu na msikiti paka ukapigwa mabomu. Kulikuwa na hadhara pale katika msikiti wa, kulikuwa na hadhara pale msikiti, nani, kiwanja cha Furahisha, mambo ya mihadhara, basi serikali ilipiga mabomu mpaka huku msikitini, mabomu nini kwenye viwanja hivyo. Ilikuwa tatizo nalo linisikitisha sana, ingawa hakulenga msikiti kama msikiti, lakini walivyokuwa wanapiga mabomu serikali mpaka huko kote, maeneo yote haya tuliathirika sana. Hilo nalo linisikitisha sana.
Haya, shukrani sana. Kama kuna kitu chochote ambacho ungependa kuambia Watanzania, wakazi wa Mwanza na waliopo nje ambao wanausikia tu msikiti wa Shamsia, msikiti wa Shamsia, kama kuna kitu ambacho unaweza kutoa kwa Waislamu na wote pia ambao wanatufuatilia.
Na watoa kwa Waislamu wote na wananchi wote. Kwa kwanza tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia aendelee na serikali salama, na afu tumuombee Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Mbwana Ali, Mufti wa Tanzania tunamwombea, na viongozi wote waandamizi na shekhe wa mkoa na mashekhe wa wilaya wote tunaombea salama na amani, na waumini wote na maimamu wa misikiti yote hapa na Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, naombea salama na amani. Lakini pia kuzingatia kwamba kutatokea la sensa tarehe 23 Agosti, basi wote tukajiandikisha na tuandikishwe tuhesabiwe.
Shukrani. Una taarifa ya tarehe 30 kuna shughuli ya harambee kimkoa?
Nafahamu kuna mndare kuna mbare pale msikiti nani kiwanja cha Magana kuhusu ujenzi wa mambo ya nani ya vituo vya afya ambavyo tunajenga hapa mkoa wa Mwanza.
Watu ambao ni wazito wazito kuhudhuria siku hiyo, kama mzee unawaambiaje?
Tunawaambia jitahidi wafike kwenye tukio hilo muhimu sana pale viwanjani, tukasikia ile harambee ile ambayo itaendeshwa nafikiri na viongozi wa juu kama sio mufti au nani, kama mufti wa Tanzania kama nilivyosikia, au kama kutakuwa na mabadiliko, basi wote tuhudhurie, tuchangie kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya ambavyo wilaya ya Ilemela, na hapa tukiwa wilaya ya Ilemela ndio inaongoza mpaka sasa nani ile kituo cha afya katika hatua ya lenta, wanaenda kuweka lenta, ndio.
Nakushukuru sana mzee.
Nakushukuru sana, asante. Ubarikiwe bwana, asante sana. Shukrani, asante.
Mtazamaji, huyo ni mmoja ya wazee ambao ni maarufu katika msikiti huu wa Shamsia ambapo upo katika mtaa wa Kirumba, moja ya maeneo maarufu sana hapa jijini Mwanza, Tanzania, ambao amezungukwa na sehemu maarufu. Kuna kiwanja cha Furahisha kiko hapo jirani, kuna uwanja wa CCM Kirumba uko hapo jirani, lakini pia kuna vitu vingine pia ambavyo ni maarufu viko maeneo haya ya Kirumba. Kwa hiyo pia ambao unatutazama, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Mimi ni Hassani Yusuf. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.